Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado sijaona uchangamfu. Bila shaka tumetoka kuchangamshwa, tumesimama. Basi pia semina itakuwa nzuri kama tutaonesha uchangamfu na utayari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kama salamu imesuswa, kina baba wameisusa kuwaachia kina mama peke yao. Salamu ni dua, fahamuni hivyo, na nyie ndio wasimamizi wa familia. Salamu ni dua, kuitikia ni wajibu. Narejea tena tupate salamu zote kwa watu wote, wake kwa waume. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu, ule wakati ambao tulikuwa tukiusubiri sana, bila shaka ndio umewadia, na itakuwa ni jambo la kushangaza kama bado mmoja wetu ataonekanwa akiwa yupo hapa kimwili, lakini mawazo yake, fikra zake, akili yake akaitoa nje ya ukumbi huu na wakati ambao tulikuwa nao. Ni jambo ambalo litashangaza sana. Kwa nini? Kwa sababu yote alotangulia ilikuwa ni utangulizi kuwekana sawasawa, lakini hapa ndo kwenye lengo la kuitana katika eneo hili. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufungulie masikio yetu na atupe ufahamu wenye wepesi, tunufaike na yale yote ambayo tutayasikia na kuyazingatia. Na kwa wakati huu utulivu wenu ndio nguzo ya semina yetu, lakini sio utulivu tu, anayezungumza huwa anazungumza pamoja nanyi. Endapo atauliza jambo angependa kuona linajibiwa kwa kadri alivyouliza. Lengo ni kuwa msemaji atapata kujua kwamba ninaosema nao wapo, ninaosema nao tuko nao pamoja. Maana unaweza ukawa unasema alafu yule ambaye unasema naye anakutazama, lakini ishara ya namna anavyokutazama ni kwamba hayupo. Wewe unasema sema tu, anachokiona yeye ni kwamba mdomo unacheza cheza tu basi, hana anachokipata. Kwa hii inakuwa sio jambo jema sana. Semina hii mtaiona ukubwa wake, semina hii mtaona manufaa yake kwa uwezo wa la ilaha. Tuseme la ilaha illa Allah. Changamka, inua sauti, mtaji Allah, la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, mimi nitaanza katika kipengele cha kwanza. Mnamuona Dr. Yusuf Diwani Al-Ghazali hafidhahullah. Huyu bwana ndiyo hazina katika uchambuzi. Kama itafika wakati ukahisi kwamba Dr. Sabas anajua, basi neno anajua lizalishe mara 10 au mara 100 kwa namna anavyojua Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali hafidhahullah. Hii inaashiria nini?
Inaashiri kwamba leo mmependwa, na mkipendwa mpendeke. Leo mmethaminiwa, na mkithaminiwa mthaminike. Thamani inayopatikana ni uwepo wa Dr. Yusuf Diwani pamoja nasi. Ni baada ya kupeana mwaliko, baada ya kumuomba, muda mwingi alikuwa yupo, mnafahamu. Lakini tukasema jambo letu ili lipendeze sana, tumpate mwanazuoni huyu na mtaalamu mbobezi katika masala ya uchambuzi, na hasa katika semina yetu ambayo ina anwani ya semina elekezi. Kwa maana ukisikia elekezi, maana yake ni taaluma ambazo zitatolewa hapa, taaluma ambazo zitatufaa sisi wenyewe ikiwa tutazifuatisha vile ambavyo itakuwa imepaswa tuzifuatishe kwa utaratibu ambao itakuwa tumeelezwa hapa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sehemu ya pili ya semina ikawa ni tatuzi. Tatuzi ina maana gani? Ni semina hii hii ndiyo ambayo itakayotatua matatizo tulikuwa nayo, na ni leo wala sio kesho. Ni leo hii ndio ambapo utapata utatuzi wako. Semeni insha Allah. Kuna ahadi tulitoa ya dawa za madonda ya tumbo, na tukasema tutaigawa hapa bure, lakini tunapenda waipate hii dawa wale wenye matatizo hayo kweli. Sio lazima kwamba midhali dawa itakuwa ni bure basi kila mtu hata kama yeye hana madonda hayo ya tumbo, hapana. Maana yake tuwaachie wale ambao wana athari kweli hizo, ili wakaone na wao matokeo ya hii dawa, na waje waseme siku nyingine, ahsanteni sana kwamba mlisema na mkatimiza, na tumeona matokeo bora kwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani pasi na shaka yoyote. Tusemeni insha Allah. Ningependa kuwafahamu wale ambao wanahisi kwamba wanasumbuliwa na matatizo ya vidonda vya tumbo. Tafadhali kama upo nyosha mkono juu tufahamiane. Ahsanteni, shusheni mkono. Bila shaka dawa zenu zipo kwa kiwango ambacho nyote ambao mmeshughulishwa na hali hiyo mtapata hapa, na wallahi kama utaenda kutumia hizi dawa matokeo utakayoyapata hutoamini. Hata kama madonda ya tumbo yamekuwa yakikusumbua kwa muda mrefu, basi utakwenda kushuhudia matokeo makubwa sana ambayo mfano wake hakuna. Na hapa nasema wazi kwamba kheri kubwa itapatikana hapa hapa. Tusemeni insha Allah. Ndugu zangu, sasa naomba nianze kuingia katika semina yetu. Kamata kalamu yako, kamata daftari lako. Kama ulisikia semina alafu ukaja mikono mitupu, basi kidogo utakuwa umekosa wewe fadhila. 80 24 32 Qur'ani. Narejea, msingi wa semina yetu tunauanzia katika 80 24 32 Qur'ani. Nini maana yake? Maana yangu ni kwamba tunaanza katika sura ya 80. Wote mnafahamu kwamba Qur'an ina sura 114. Katika sura ya 80 ni sura ambayo inasomeka Abasa watawalla. Abasa watawalla ndiyo sura ya 80. Ukisoma aya zake, unapoianza aya nambari 24 pale utayapata maneno yanasomeka kama ifuatayo: falyanzuri linsanu ila taamihi, kisha anna sababina almaa sabba thumma shaqaqna alarda shaqqa faambatna fiha habban wa inaban wa qadiban Wazaituna wa nakhala wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba mataan lakum wa lian'amikum. Sadaqallahu alazima. Hii ndiyo aya ambayo inatufungia katika hizi aya ambayo ya kwanza itaanza falyanzuri linsanu ila taami. Ndugu zangu, wengi katika Waislamu, mimi, wewe na mwingine, Qur'ani tunaisoma kwa lengo moja au mawili tu. Lengo la kwanza, tunaisoma Qur'ani kwa lengo la kusalishia, kwa sababu tayari tunaamini kwamba sala haiji kukamilika na kutimia kama Qur'ani haijasomwa. Wengi tunahisi kwamba manafi ya Qur'ani, manufaa ya Qur'ani yanaishia pale ambapo tunaposalisha. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Tunahisi kwamba pale ambapo imamu anatusalisha na sisi maamuma tukafatisha usomaji wa Qur'ani, wengi ndugu zangu katika Uislamu tunaamini kwamba hayo ndiyo manufaa ya Qur'ani. Sehemu nyingine, mimi, wewe na mwingine katika Uislamu tunaamini pia Qur'ani faida yake ni kule kusoma ukapata thawabu. Basi kwamba anayesoma Qur'ani yujza bihi, hulipwa, hupata malipo ya thawabu kwa kuwa ameisoma Qur'ani. Wengine wakadhani Qur'ani kazi yake ni kutoleana mawaidha basi. Basi, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, basi tunahisi kwamba baada ya kupeana mawaidha, enyi mlioamini, Mungu amefaridhisha kwenu saumu, fungeni Ramadhani. Tunaamini kwamba hapo ndipo ambapo sasa Qur'ani imemaliza majukumu yake. Ndugu zangu, Qur'ani katika sehemu hizi tatu, kusoma ili uswalihe, kusoma ili upate thawabu, kusoma ili utoe mawaidha. Haya ni moja katika malengo, lakini malengo kuu na ya msingi sio haya ambayo tunayatazama. Malengo makubwa na ya msingi ya Qur'ani ni kuangalia, kufanya tafiti katika yale ambayo yamesemwa na Mungu ndani ya Qur'ani. Miongoni mwa hayo, twendeni pamoja nami, nitaichambua zile aya ambazo nimekuambieni ndio msingi wa maongezi yangu ya awali. Nitaanza pale falyanzuri linsanu ila taami, nitakwenda hapo mpaka pale mataan lakum wa lian'amikum. Inawezekana leo ukaondoka hapa ukasema kumbe Qur'ani ndio iko hivi. Inawezekana leo ukaondoka hapa ukawa na pawa na heshima juu ya Qur'ani ambayo unzila katika shahari ambayo tunaisubiri Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhani. Allahumma ballighna Ramadhana. Itikeni dua. Katika kushangaza ni kule kuona hata dua unaombewa bado nafsi yako inakwambia uweke uzito kuitikia dua. Ukisema Allahumma amin, maana yake Rabbi pokea hilo liwe. Kwa hiyo nani hataki kufika kwenye Ramadhani? Kila mmoja anahitaji aidiriki Ramadhani. Tukisikia dua kama hii itikia haraka, kwa sababu wako wengi wataondoka hapa, wako wengi huenda mimi na wewe tusidiriki Ramadhani. Bado ni hatua kubwa sana. Unaonaje wewe ukaitikia dua hii kwa bashasha na furaha, ili Allah aseme naam, basi wewe utaingia katika Ramadhani. Mwenyezi Mungu tunakuomba tufikishe Ramadhani. Ya Rabbi, wale ambao watakuwa na uzito wa kuitikia amin, ya Rabbi basi wawekee uzito na wao basi, maanake wamechagua, hawataki wao uwepesi. Ya Rabbi tunakuomba tufikishe Ramadhani, tufikishe Ramadhani tukiwa na afya na matumaini bora ya kuweza kuidiriki ibada yako. Twendeni sasa wapi?
Twendeni katika kitabu kinachoitwa Tibbul Badil. Hapa tunampata moja ya wanawachuoni na watafiti wazuri ambao wameitafiti Qur'ani, naye ni Dr. Muhammad Hani Mar'i. Dr. Muhammad Hani Mar'i yeye anasema Al-Qur'anul Karim hiya al-mu'jizatul baqiya ala marri duhuri wal azmina la tataghayyaru bitaghayyuri zamani wala makani wa fihi khairu kullu fi dini wa dunya. Hapa ndipo tunaanza kuiona Qur'ani ni kitu gani. Mtaalamu huyu anasema Qur'ani tukufu hii ambayo tunaisoma juzuu 30 sura 114, anasema Qur'ani tukufu ndiyo muujiza. Qur'ani tukufu ndiyo muujiza albaqiya, muujiza ulioachwa na Allah subhanahu wa ta'ala uwe ni wenye kubaki ila mari duhuri wal azmina. Muujiza wa Qur'ani Mungu ameuacha uendelee kuishi kwa kupita dahari na dahari, zama na zama, karne na karne zitapita, muujiza wa Qur'ani utabaki kama ulivyoachwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuseme la ilaha illa Allah. Dr. Muhammad Hani Mar'i anaendelea anasema la tataghayyaru, muujiza huu wa Qur'ani ulioachwa na Allah, Qur'ani haitobadilika, haitobadilika bitaghayyuri zaman. Muujiza wa Qur'ani hautobadilika kwa namna yoyote ambayo zama, karne zitabadilika. Mfano, leo tupo karne ya ngapi? Karne ya ngapi ndugu zangu, mnafahamu karne ya ngapi hii? Msiniambie kama hamjui, nataka nyie mseme ni karne ya ngapi hii mnafahamu tupo karne ya pili, eh? Sio ya pili. Mmoja akasema tupo karne ya pili. Huyu mwamba sana huyu. Karne ya pili ndugu yangu, du, wewe umekwenda mbali. Tupo karne ya 21, na wakati inashuka Qur'ani ilikuwa ni karne ya 7. Saba maana yake zimepita saba zingine, 7 7 2, kwa sababu 21 ni sawa na uwepo wa saba mara ngapi? Mara tatu. Kwa hivyo maana yake ni dahari, na ukisikia karne maana yake ni miaka 100. Ikiwa hivyo maana yake kutokea pale Qur'ani imeachwa na Mtume mpaka leo zaidi ya miaka 14, ni kama miaka 10 na ngapi? Ni miaka 1400. Ndio maana yake nimechukulia pale kwenye saba saba ngapi? 2, maana yake ni 14. Tunakwenda kwenye 1000 na ngapi? Na 400.
40 na ngapi? 42.
1040 na kitu, 1045 tupo sasa hivi, tunakwenda na 6 42.
Na moja tunaenda na mbili.
Haya, ina maana miaka 1000 imepita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuweka tuko hai mpaka sasa. Kwa sisi ambao tuko hai bado ulimwengu haujaondoka, Qur'ani imebaki tokea karne ya 7 mpaka leo ya 21 bado ipo na itaendelea kuwepo na haitobadilika kutokana na mabadiliko ya wakati wala sehemu. Sasa basi, sehemu ambayo naitaka mimi ni hapa kwamba ndani ya Qur'ani kuna kheri zote za dini na kuna kheri zote za dunia.
Naomba uliandike hilo kwa kujiamini kwamba tunaanza hivyo. Ndani ya Qur'ani kuna kheri zote za dini na dunia. Tukisema ndani ya Qur'ani kuna kheri zote za dini, nini maana yake? Kheri za dini tuna maana hii. Ndani ya Qur'ani ni muwajaha. Qur'ani inakuongoza wewe Muislamu nini ufanye upate radhi ya Allah. Qur'ani inakuonya nini uache kufanya ili usipate hasira, ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kheri ya dini inapatikana hapa kukuongoza katika misingi ambayo Mungu anaitaka na ujilee maisha yako katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kheri ya dini. Kheri ya dunia nini maana yake? Ukisikia kheri, maana yake ni kila ambacho mwanadamu anakipenda, kila ambacho ni kizuri, kinapendwa, kinahitajika, kinatafutwa. Neno kheri limekusanya kila kitu ambacho ni kizuri. Kheri za dunia ni nini? Kheri ya dunia ni nini? Ni pamoja na kuishi vizuri, kwa maana ya kumiliki pesa, kuwa na kipato kizuri. Ambaye ana kipato kizuri duniani, akawa ana pesa, akaishi vyema, akala atakacho, akavaa apendavyo, akatumia usafiri atakao, huyu tunasema yupo katika kheri ya dunia. Kheri ya dunia, ndugu zangu, ni kuishi maisha bora, maisha mazuri. Qur'ani inamhitaji kila Muislamu aishi maisha bora. Bil asif, kwa masikitiko ya leo, Muislamu amejipa tabia, amejipa mambo ambayo sio muradi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumetengeneza safari, tumeiandaa fikra katika vichwa vyetu, baadhi yetu tukaamini kwamba Qur'ani, Muislamu ili awe salama, awe ni mja mzuri mbele ya Allah, aweje? Tumeamini kwamba ni yule ambaye atakuwa dhalili, anaishi maisha magumu, kula yake haijulikani, ana hali ngumu sana kimaisha. Huyu ndiye ambaye katika jamii za Kiislamu leo anaweza kupewa dhamana ya kuwa mshuhudilieni mtu mwenye imani. Imefikia hatua leo, ndugu zangu, kama tutatoa tangazo tukasema katika mtaa huu tunaomba watafutwe wachamungu watatu, au atafutwe mchamungu mmoja wa kila mtaa. Wakazi wa huo mtaa, katika mtaa wao yuko mmoja ambaye ni tajiri, anamiliki uchumi. Halafu katika hao wakazi yuko mwingine ambaye ni mnyonge, lofa, maskini, uvaaji wake, mazingira alivyo, lakini huwa akionekana onekana msikitini. Wote wawili hawa, tajiri anaonekana msikitini, maskini huyu mnyonge lofa pia naye anakwenda msikitini, lakini tofauti hapo inaonekana kwamba tajiri anakwenda msikitini, ana kanzu nzuri, ana uturi pia, ananukia uturi, ana mazingira mazuri. Mwingine bwana Faki pale, yeye anakwenda msikitini, lakini mazingira yake ya mavazi yake ni manyonge sana, kanzu zake mtihani, Lakini inawezekana kabisa kwamba ukimpitia karibu unaweza kusema ile feri ndio imehamia kwake yeye, kwa maana unaipata harufu ya bahari bahari, harufu tu ya maji maji, na wakati mwingine kama ni mvuvi basi utaipata harufu ya samaki. Ukitoa tangazo na muhitaji mcha Mungu katika mtaa huu, wallahi hata kama yule shekhe au yule bwana mwenye uwezo akiwa ana daraja mbele ya Allah la kicha Mungu, jamii inayoishi hapo itapiga kura haraka sana kwa yule bwana Faki ambaye huonekana mnyonge sana, wakisema mcha Mungu wetu sisi katika mtaa huyu hapa. Lakini ukichunguza na kuuliza vigezo vya kuchaguliwa yeye bwana Faki kuwa ndo mcha Mungu wa mtaa nini, utaona ule unyonge nyonge wake, vile alivyo maskini sana, fukara, basi kapewa daraja ya kuwa mcha Mungu. Wallahi ndugu zangu, hili kwanza napenda kuanzia leo tukiondoka hapa tufute katika vichwa vyetu kwamba Muislamu sio mtu mnyonge. Tuseme la ilaha illallah. Muislamu ni mtu mwerevu sana, ni mtu mwenye kutakiwa awe na mafanikio. Lakini anaachwa bwana Pandu kwa sababu yeye anazo pesa, anazo riziki, anao uturi, tunamuona huenda asiwe mcha Mungu. Haya mambo ndugu zangu, na kuombeni sana, tunakeuka mifumo ya Uislamu ambavyo ulivyokuwa unataka. Semina yangu leo nataka uione Qur'ani ina faida gani, na hasa tukiingia katika kuitazama afya yako wewe na utatuzi wa mambo yako, shida zetu sisi katika maisha ya majumba yetu. Nimetaka nikuoneshe Qur'ani ina ukubwa gani. Nimetaka nikuoneshe Qur'ani ina ukubwa gani. Halafu sasa twende tukaione semina yetu inavyoanza. Semina inaanza kwenye hii aya iliyosema falyanzuri linsanu ila taami. Tafsiri ya aya kama ilivyo, tunasema hivi: falyanzuri linsanu, basi na aangalie huyu mwanadamu. Na mkiona aya inaanza falyanzuri insanu, kwanza huwa inaashiri uwepo wa mazungumzo mengine yalitangulia huko nyuma. Sentensi hii inaunga kumuungia huyu mwanadamu. Basi naangalie huyu mwanadamu nini aangalie? Falyanzuri linsanu, aangalie mwanadamu ambaye ni mimi na wewe, ila taami, tuangalie chakula chetu. Ndugu zangu, aya hii haijakusudia biriani. Aya hii haijakusudia vyakula vya mboga mboga kwa maana ya kuona tumchicha basi. Aya hii haijakusudia tikiti maji kwa kuziona kama zilivyo basi. Tafsiri ya mashehe wengi utaona inaishia hapo, falyanzuri linsanu ila taami. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mwanadamu atazame chakula chake. Kisha Allah akaanza kueleza risosi ya kupatikana chakula hicho ambacho huyo mwanadamu anaambiwa atazame. Anna sababina almaa sabba. Unaona hapa Mungu anaanza kuonyesha kwamba ilikuwaje mpaka wewe ukapata chakula hicho. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa. Thumma, naona yani hapo ni sawa sema thumma thumma thumma, lakini anakuambia thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faambatna fiha habban. Mungu kwa uweza wake anaanza kumwambia mwanadamu, wakati kumbe ingewezekana tungeona hivi, Mungu angeanza hivi, angeanza sababna al-arba, sababna al-maa sabba, sababna al-maa sabba, thumma Shaqaqna al-arda shaqa faambatna fiha habban, kisha ndio angesema falyanzuril insanu ila taami. Maana yake angeanza kutuonesha mwanzo wa kuanzia maandalizi ya mkulima, anaandaa shamba, kisha mkulima anapanda mbegu, kisha baada ya kutia mbegu mvua inakuja. Mungu anatufunza kitu kikubwa sana sehemu hiyo, na ana kitu anatutaka tukitafute katika sehemu ambayo Mungu amesema hivyo. Aliposema falyanzuril insanu ila taami, mwanadamu atazame chakula chake, akitazame vizuri chakula chake. Hapa tunataka pia na sisi hapa tupatazame vizuri, tupate maalumati, tupate maarifa hapa, tusemeni insha Allah. Sehemu nyingine kwenye Qur'ani Mungu akasema falyanzuril insanu mimma khuliqa. Neno kama lile lile tumeweza na sehemu nyingine falyanzuril insanu mimma khuliqa. Neno kama hili limekuja tena katika swigha na tamko ambalo linafanana. Kwa hiyo falyanzuril insanu ila ta'ami, mwanadamu aangalie chakula chake. Mungu alikuwa anamaanisha kwamba aya hii ni sawa na maabara. Aya hii ni maabara, maabara ambayo inayotafiti mimea, maabara ambayo inayotafiti mimea dhidi ya manafii ya wanadamu. Aya hii peke yake ni maabara, maabara ambayo inayohitaji ufanyike utafiti wa kina dhidi ya utatuzi wa shida zako, maradhi na mitihani ambayo mwanadamu unaipitia. Falyanzuril insanu ila taami. Wataalamu waliozama na kuitafiti Qur'an katika aya hii walikuja na sentensi inasema, i'lam, fahamu ya kwamba anna taama at-tabi'i, fahamu ya kwamba chakula hichi ambacho ni cha asili, alladhi yatawaffaru fi bai'ati al-insan, chakula ambacho kimeenea kwa wingi katika maeneo ya wanadamu. Tunatumia vyakula, tunakula ndani ya majumba yetu vyakula hivi. Akasema huyu mtafiti kwamba fahamu ya kwamba kupitia vyakula hivyo ambavyo wewe unatumia nyumbani kwako, nasema yumathil wahid alwasail au ahad alwasail alfi'liya lilwiqaya walilaj. Wataalamu akasema vyakula vyako vimechukua nafasi ya kiutendaji, nafasi ya kuwa ni kiungo muhimu kinachounganisha cha kiutendaji kunako mwili wako wewe mwanadamu na afya yako. Kwa hiyo chakula ni kiungo kinachounganisha, kiungo cha kiutendaji kinachounganisha wewe mwili wako na manafii ambayo inapatikana kupitia chakula. Sehemu mbili, lilwiqaya, katika ulinzi, yani wewe ukila chakula, chakula kwako kinakuja kuwa ni ulinzi kutokana na matatizo ya maradhi. Kuna watu wanasibiwa na maradhi, lakini resource yao ni vyakula. Chakula kinakuja kuwa ni ulinzi dhidi ya mwili wako usipate maradhi. Chakula gani? Kwa mazingira gani? Wal ilaj, chakula pia kwa wale ambao tayari washakuwa wanaumwa, kinakuja pia chakula kuwa ni sehemu ya tiba, kutibu mwili wako wewe ambaye tayari muda huu unayo maradhi na unaumwa. Kwa hivyo katika chakula hapa weka neno mimea. Mwenyezi Mungu alimaanisha mwanadamu atazame mimea, afanye tafiti katika mimea mbalimbali, kisha apate majawabu na matokeo bora ambayo yataweza kuimarisha afya zao na kutibu maradhi ambayo wao wamepitia na mitihani yao. Sasa basi, katika hii semina mchambuzi wa masala haya atakuwa ni Sheikh Yusuf Diwani, doktori huyu, yeye ndio ambaye atajikita hapo katika utafiti na uchambuzi wa mambo haya ya muhimu kabisa kabisa. Lakini tunasema leo semina yetu pia itaangalizia Katika masala mazima ya ilaqatu jinsia, mafungamano ya wanandoa katika majumba yetu, katika ndoa zetu, tumeshuhudia watu wengi sana ndoa zimekuwa zinayumba, ndoa zina misukosuko, watu wanaachana, tena wanaachana kwa kasi kubwa sana, mpaka unajiuliza kwamba kwani wanaoachana leo sio wale waliopendana jana? Sio wale ambao walipendana wenyewe na wakaamua kuoana? Nini kimewasibu? Malahum, wana nini hawa? Ndoa zimekuwa hazidumu, na zilizodumu hazina furaha wala amani. Sentensi hii munielewe. Ndoa hazidumu kwa maana ndoa zinakufa, watu wanatengana, watu wanaachana kwa kasi kubwa sana, na ambazo zimedumu basi ndani ya maisha hayo, ndani ya ndoa hizo ni misukosuko, hakuna tena furaha, hakuna tena amani, ni mitihani ya hali ya juu. Ndugu zangu, kama wewe haujafikwa na haya yanayosema, inawezekana yuko ndugu yako ambaye unamfahamu amewahi kukuambia, baba yangu, mama yangu, dada yangu, kaka yangu, mimi naishi maisha mazito katika ndoa yangu. Wako watu katika hali kama hiyo, wapo. Lakini baadaye familia inasema vumilia dada, vumilia. Familia inasema mwanangu, vumilia. Waliokuwa ndani ya ndoa wanataka watoke, wanataka watoke. Tena wanakuambia nishachoka mimi, nishachoka, nimechoshwa na maisha haya. Mume anasema hivyo, nimechoshwa. Mke naye anasema nimechoshwa na maisha haya. Walioko nje wanataka waingie kwenye ndoa, lakini wakiingia na wao siku mbili tatu, mbio, nimechoka. Maana yake humu ndani kuna nini? Kwa nini akiwa nje mtu atamani kuingia? Kwa nini baada ya kuingia muda mchache atamani kutoka? Lipo tatizo humu ndani. Tatizo hilo ndo ambalo tunakwenda kulitazama na kulitatua sambamba na matatizo mengineyo. Mwenyezi Mungu atujalie wepesi. Baada ya hapa majumbani mwetu yapatikane mabadiliko, tusemeni inshallah. Na hapa hapa tutaombeana dua hii, Mwenyezi Mungu akabadilishe majumba yetu. Sababu namba moja ambayo mimi nitaizungumza hapa, daktari naye atasema kwa namna yake atavyokuwa amefahamu yeye. Sababu namba moja ambayo inaweza kusema ni sababu arraisi, sababu ya muhimu sana, ni kupatikanwa kwa tatizo ambalo kitaalamu linasomeka kama ittisalu naqis aljinsi. Maana yake ni uwepo wa tatizo la mafungamano ya kijinsia katika lengo lenyewe la ndoa, mafungamano hayo yakawa yana upungufu. Ndio naanza hivyo. Wengi mtasema wanawake wamekuwa majeuri, kiburi sana, jeuri sana. Wengi mtasema maadili mabaya, wanawake wamekuwa wako hivi, hawasikii. Lakini jambo namba moja tutakubaliana hapa tena kwa evidence maalum, nitakueleza hapa. Ukiondoka hapa ufahamu kwamba yale matatizo yenu mliokuwa nayo ambayo yanaonesha mizozo ya kila siku, hata kama unayaona ni kwenye mavazi, ni kwenye kula, ni kwenye watoto, lakini fahamu Risosi yake, sehemu ambako ni masdari kuu yanapoanzia matatizo mengi ya wanandoa ni mahala katika mapungufu ya ilaqatul aljinsia, mafungamano yale ya mke na mume, tendo ambalo limewafanya waoane, yani tendo ambalo limewafanya waweze kufunga ndoa. Hilo tendo linapokosekanwa, basi tarajia matokeo mengi furui. Ikiwa tayari utaona kwamba msingi umekosewa, msingi umekosekana, tarajia kuona matawi yatakuwa yana shida sana. Usul kwa maana ya msingi wa matatizo mengi ni upungufu katika ibada nzima ya tendo la ndoa, na upungufu huu haumuhusu mwanaume peke yake, unahusu wanandoa wote wawili. Wewe kama utakuwa mbishi, shauri yako, lakini naamini utanisikia utasema shekhe au doktor anakusudia kweli. Twende katika hatua ya uchambuzi wa msingi sana. Wataalamu wanasema tatahaqqaqu amaliyat aljinsiya bibulughi tarfain marhalat alistimta'u wa nashwa. Hapa ndo mahala ambapo nataka ukubaliane na mimi kupitia sentensi niliyoianza. Wataalamu bobezi katika masala ya ilaka, mafungamano baina ya mke na mume, wao wamesema ili tukio la ndoa, tukio la tendo la ndoa ili liwe limekamilika, ili liwe limetimia, tuseme itisalu tamma, itisalu jinsia tamma au tamu, ili tuseme hivyo kwamba mafungamano ya wanandoa hawa yamekamilika, matendo yao ya ndoa yametimia, panatakiwa tarfain. Kuna vitu viwili vya msingi, kama ulikuwa vijui, sikiliza leo. Kama wewe una mume, kama wewe una mke, ili mahusiano yenu ya ibada ya tendo la ndoa yasemekane yametimia, yamekamilika, yako vizuri, lazima nguzo mbili zipatikane. Tarfais, nguzo mbili. Nguzo ya kwanza wakasema ni al-istimta'u, nguzo ya pili ni nashwa au nishwa. Nguzo ya kwanza al-istimta'u ni nini? Nguzo hii ya kwanza istimta'u ni kwamba wanasema ili tendo lako la ndoa wewe na mumeo liwe limethibiti, limetimia, ni lazima papatikane tendo la kustareheshana, kufurahishana. Mume ujipate umefurahi, mke ajipate amefurahi katika hiyo ibada ya ndoa. Hapo ndipo tunasema itisalu aljinsia atamu, kwamba mafungamano yenu ya tendo la ndoa baina ya mume na mke yamekamilika, yamekidhi vigezo na masharti. Lakini sasa ukijipata we mume unashiriki ibada ya ndoa halafu haupati furaha, haupati kuhisi, haupati ladha, fahamu kwamba tunasema mafungamano hayo, tendo hilo halina timia, halijatimia, halina ukamilifu. Ikiwa mume haukupata furaha, haukupata ladha, tendo hilo tunasema lina upungufu, ni ittisal naqis aljinsia, ni mafungamano yaliyo na upungufu ya kijinsia. Kuna mtu hapa yeye ana cheo cha kuwa mwenyekiti wa waliokosa furaha katika ndoa zao, yaani yeye ana furaha kabisa. Sehemu ya kwanza. Kwa hivyo lazima kila mmoja amfurahishe mwingine. Hapa mnapoona ninapoongea hapa ndio chanzo kikuu kinapoanzia migogoro ya ndoa, inaanza hapa. Endapo wanandoa hawa wakiweza kupata nguzo hii moja, wakawa wanastareheshana Vile inavyopaswa, wallahi ndoa hii itapata tukio moja kubwa ambalo ni itagubikwa, itafunikwa na uvumilivu. Watavumiliana, watastahamiliana, na ndoa hii kwa namna yoyote, upepo ukivuma, kimbunga kikija, ndoa hii haiwezi kuvunjika, kwa sababu kuna mahala ambapo misukosuko, dhiki zao, shida zao huwa wanazisahau kabisa. Ikiwa wao wanastareheshana na furaha inapatikana, maana yake kila maudhi ambayo watayapitia pale kwenye furaha huwa ina format, inafuta na kuanza maisha mengine mapya wakiwa na matumaini mapya. Na katika ibada ya tendo la ndoa, ndugu zangu, kuna afya, kuna matukio mengi daktari hapa atayasema upande wake kwamba tendo hili la ndoa lina faida gani kwa mwanadamu, lina faida gani kwa mwanaume au mwanamke ambaye anashiriki tendo hili la ndoa, anapata faida gani kiafya, nini ambacho kinapatikana kwake, na ambaye atakuwa hashiriki hili tendo kwa mazingira ya muda mrefu zaidi, ana hatari gani ambayo inamkuta? Hapa hapa mtasikiliza, ili kama mume huko hapa ndani, kama mume umekuja na mkeo, alafu ndani ya nyumba yenu mna migomo baridi, wote angalianeni hapa. Baada ya kuangaliana, mkifika nyumbani mnaanza, umesikia? Mwambie mwenzio umesikia, na wewe na wewe umesikia. Maana yake wote tumesikia, twende katika utaratibu unaofuata tena unaofaa. Furaha ipatikane katika ndoa, ndipo uvumilivu na subra kufanya ndoa hizi ziende, talaka zisitolewe, panapatikanwa hapa. Nguzo ya pili ni nashwa, nishwa au nashwa. Nishwa maana yake ni nini? Ni ile safari ambao wanaondoka wanandoa. Mathalan, nyie ni mashahid. Huu hapa natoa mfano, hii ni chupa ya maji. Chupa hii ya maji hapa ni juu kwenye mfuniko hapa, sawa eh? Wanandoa wanapanda ile chupa. Wakipanda ile chupa inavyotakiwa, wapande ile chupa wote wawili, wapande waje zao hao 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 hao, wafike wapi? Hapa juu hapa, sawa eh? Kwa bahati mbaya, hii ndio inaitwa nishwa. Watu lazima wafike hapa kwenye ghaya, kwenye lengo hapa, lazima tufike hapa. Panaitwaje hapa? Panaitwaje hapa? Mimi nilifikiri kwenye mfuniko. Panaitwaje hapa? Hawajasikia wengine, wasaidieni. Panaitwaje? Haya, maana yake ndio kwenye mfuniko hapa juu hapa. Tuseme la ilaha illa Allah. Sasa wote wanandoa, mke na mume, lazima wapande ili chupa na wafike wote kwenye mfuniko ambao umepewa jina hilo. Ukipata familia ambazo zilikuwa nyingi, tena tafiti na maelekezo ya kitaalamu yakasema, mara nyingi unaweza kupata kwamba mume akawa ana spidi ndefu, ana matambo, yani anakazana sana. Mume anapanda anakazana sana. Mara nyingi mke huwaga anakuwa kidogo yeye yuko taratibu, mdogo mdogo. Mume amekazana, amechochea, ameongeza spidi, amepanda, huyo huyo huyo, amefika juu hapa. Mume akifika hapa juu, anatakiwa ampe mkono mkewe, amwangalie mkewe yuko wapi, amefika sehemu gani, yupo katikati au ndo kwanza kaanza safari. Akimpata mkewe yupo katikati, mume anatakiwa hapa asitoke hapa, ampe mkono mkewe kumvuta pale juu, ili naye mkewe afike pale juu ya mfuniko wa chupa alikofika yeye. Kwa bahati mbaya, wanaume wengi Wao wanapanda tena kwa spidi kubwa, huyo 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 ti. Akifika hapa anamwangalia mwenziwe, bado hata robo ya chupa hajafikia. Alafu tazama sasa, anamwangalia mwenzie, mwenzie anataka huruma yake naye amvute afike pale juu. Alafu anaambia bana, sasa bana wewe bana wewe bana, shauri zako bana, mimi tayari nishafika zangu bana, kwa hiyo bana mimi tayari inatosha, nimefika. Ni kosa kubwa sana. Lazima umpe mkono, umvute aje na yeye afike hapa, muwe wote mmefika hapa juu ya chupa kwenye jina hilo. Maana yake sasa ndio tunasema hapo mashallah. Tatizo, wanaume hawawasubirii, hawawasaidii wake zao kuwavuta wafike hapa. Hili ni tatizo. Mzozo unaanza hapo.
Kweli.
Sayyid hapa ananiambia mzozo wa Ukraine na Putin unaanzia hapo. Ukisikia kuna vita baridi ni pamoja na maandamano ya kimya kimya. Okopa maandamano ya moyo, bora maandamano ya dhahiri yeye yeye. Lakini mtu akiandamana kimya kimya, cha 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 cha, kwenye moyo huyo anakuja huyo cha cha cha, ni hatari sana. Tukio la wewe kuto kumsaidia mwenzio afike hapa, huyu mke huyu, wallahi amini, anakuwa yupo kwenye maandamano ya moyo, kwa sababu hapa ndipo kwenye pointi tatu, hapa juu ya mfuniko hapa ndio kwenye pointi tatu. Maana yake kama mkeo atakuwa yeye hafiki hapa, kila siku atakuwa ni failure. Anakuangalia wewe mwenzie kila siku unapanda kwenye mfuniko juu, mbona peke yako tu, mbona wewe tu? Hili ni tatizo linaanza hapo. Uvumilivu, subira inaweza ikapotea hapa. Subira, uvumilivu ikipotea, mzozo Ukraini anaanza hapo. Tuseme la ilaha illa Allah. Si mnanielewa? Natumia mifano mizuri kwa sababu najua wako vijana wametuburudisha hapa, kwa hiyo wanahitaji na wao waone chupa tu kama chupa, sawa eh? Lakini nyie mtatoa chupa, mtaweka kitu. Sehemu ya chupa mtatoa chupa, sehemu ya mfuniko mtaweka hilo neno hilo. Ikitokezea mume anafika juu ya chupa hapa kwenye mfuniko, mke hana nafasi hiyo, wallahi nakwambia Ukraine inaanza. Kweli si kweli? Mshaona kesi maalum ya kwamba mtu katia nia nataka nikaibe, kwa ile nia alotia tu kwenye moyo wake, kesho naenda kuiba. Mshaona polisi wanakuja kumkamata, wewe umenuia kuiba wewe? Haipo hiyo. Polisi atamkamata mtu baada ya nini? Ya kuiba. Lakini kumbe mimi na wewe tunaweza kumzuia mtu ile wazo lake alikuwa nalo nikaibe kesho, tukamzuia hakuna kuiba.
Na sheria ina hukumu bil madhahir.
Naam. Na sheria anasema daktari hapa ina hukumu bil madhahiri, kwa mambo yanayoonekana baada ya kutokea. Kwa hivyo tunaweza kuwa tunawapa kazi ngumu sana mamlaka ya serikali kuzuia ukatili, kuzuia unyanyasaji, kuzuia udhalilishaji, lakini kumbe yale mambo yako ndani hayaonekani. Hatuwezi kuyaweza kama hatuyaendea mule ndani yalipo. Tutaona watoto wetu wanadhalilishwa na mfano hayo. Maana yake semina hizi ni muhimu sana. Leo tunakusemesha wewe baba, leo nakusemesha wewe mama, ili uweze kuona kwamba wewe chanzo cha matatizo yenu yanaweza kuanzia hapa kwenye chupa, na ifike sehemu tutatue shida. Inawezekana wewe ukawa huwezi kwa sababu gani? Moto unakatika, lakini kumbe unaumwa, kumbe una maradhi yanakupelekea wewe shida. Ndio maana leo tukaja na solution kwamba Utatuzi, wewe uweze kupata nafasi ya kuwa na uwezo wa kupanda ukafika hapa juu ya chupa na mwenzio ukamvuta mkono na yeye akafika hapa, furaha ikatawala. Ndoa hiyo itakuwa na subra, ndoa hiyo itapata uvumilivu na mapenzi baina yenu, hata kama kuna shida gani mtavumiliana. Kweli si kweli, ndugu zangu? Lakini mtihani unapatikana hapa. Baba zangu, lazima tuchukue kwamba tuna jukumu hili la kuhakikisha kwamba na wenzetu hawa wanapanda hapa juu. Lakini sasa kuna hawa ndugu zangu ambao nitatoa mfano, nilieleza, unapoona wazungu wametengeneza gari tipa, wako ambao mlisikia mfano huu, tipa la mchanga. Tipa la mchanga, tunaweza hapa leo tukawa tuna ujenzi wa holi letu hili la judo. Ujenzi wa holi unahitaji nini? Mchanga, mawe pia. Mimi na wewe tuchukue nafasi ya kuwa ndio mabosi wa kutuma mchanga. Tumelipata gari lori, tukaliagiza lituletee mchanga hapa au mawe. Lori litakwenda mahala panapopatikana mchanga, litapakia mchanga au mawe, litaelekea safarini kuja hapa judo. Dereva anakuja nalo ili roli mpaka hapo hapa tulipo sisi hapa, linafika hapo nje hapo. Dereva anatakiwa apewe maelekezo kwamba sasa njoo, sogea hapo, sogea tena, mwaga ule mchanga pale. Okay, dereva anaambiwa gari yako sogeza pale, kamwage pale mchanga. Dereva anasogeza gari pale akamwage mchanga. Anafika pale ndani mule katika siti ya dereva, kwenye steering pale jirani hapa kuna mkasi. Ule mkasi anauinua hivi. Akiinua ule mkasi, maana yake anakuwa ameamuru ile lori, ile bodi yake, ile tipa, anakuwa ameamuru ile jeki ambayo inabeba lile tipa au lile bodi kuweza kumwaga ule mchanga. Kwa hivyo akiinua ile tipa, akiinua ule mkasi, maana yake ile jeki inaanza kuinua ule mchanga, inakuwa na ugumu, inainuka hiyo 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 hiyo, inanyooka vizuri. Si mnielewa vizuri hapo? Nakuja hapo mnielewe, hasa kina baba. Jeki hiyo ya lori, msifikiri naongelea jeki ya lori hapo, naongelea jeki maalum, mkono wa Idi. Twende vizuri hapo. Sasa dereva ameinua mkasi, ikiwa katika lori lake, gari yake, ili uone jeki iweze kuinua bodi na imwage mchanga, kuna vitu vinatakiwa ifanyike pale katika bodi, kwenye ile gari kuna kitu kinaitwa mtungi, mtungi wa hydraulic. Huu mtungi umehifadhi hydraulic. Hydraulic ni mafuta maalum. Mafuta haya dereva akiinua mkasi ili amwage ule mchanga, yanapelekwa kwa spidi sana katika jeki. Ile jeki inapata kukokamaa, inakakamaa, inakuwa na ugumu, inakuwa na uwezo wa kupandisha ule mzigo, hata ukiwa ni mzito vipi, utainuliwa na utamwagwa pale site kwa wakati. Lakini sasa ikitokezea kwamba dereva ameinua mkasi, ameruhusu tipa limwage mchanga, katika zile paipu kuna leakage, paipu zinavujisha pressure ya hydraulic, mafuta inapotea, utaipata ile jeki ya tipa lako itainuka tu kidogo tu hivi mpaka hapa. Ikifika hapa, Mchanga hata kumwaika haujamwaika, imegoma, imeishia hapa. Si mnielewa? Alafu wenyewe wanaelewa sana, wanacheka, wanafurahi. Sasa ikifika wakati paipu zako, paipu za hydraulic za mafuta haya, endapo dereva akiruhusu tipa imwage, akainua mkasi, ikawa kwenye mtungi wa hydraulic na kwenye jeki hakuna mawasiliano, mafuta ya hydraulic hayaendi kabisa kwenye jeki. Kinachoweza kutokea hapo ni kwamba wewe utainua tipa, tipa itagoma kabisa, ile jeki haitotikisika hata kidogo. Kila ukijitahidi resi nyingi sana, jeki imetulia tu hivi kama haipo, ipo tu. Bosi anavumilia, unapiga resi, labda huenda itashtuka, jeki iko pale, tipa haitikisiki. Kinachofuatia hapo ni nini? Bwana dereva, huo mchanga ni muhimu sana, mafundi wanasubiri na lazima umwage, lazima fanyeje? Lazima umwage huo mchanga. Dereva anachanganyikiwa ndani mle, itakuwaje? Maana isifike sehemu ikawa shida. Hey, inakuwaje? Inua mchanga huo, mwaga mchanga, mchanga haumwiki. Sasa jirani, kuna vijana wapo. Vijana ni haya mawili, aidha waitwe au wenyewe waone huruma, wenyewe waone huruma, kumwonea huruma dereva, wakamsaidie kupiga chepe ili kuumwaga ule mchanga kwa chepe, kwa sababu jeki shagoma, jeki haitaki tena. Kwa hivyo vijana wanaona huruma, maskini ya Mungu, dereva jeki shagoma, tukamsaidie. Wajiona kwamba wana huruma sana, wanapiga hodi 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 hodi. Na kwa kuwa bosi anahitaji ujenzi uendelee, kuna wakati huenda bosi akasema karibuni vijana, karibuni vijana. Jamani, si mnielewa hapa, tunawaacha vijana wetu Tunawaacha usingizini vijana hawa watoto wadogo. Bosi anasema karibu kijana, saiti yangu hii, ujenzi unatakiwa uendelee. Slogan yetu ni kazi iendelee. Kama kazi iendelee, chepe zije. Vijana wanakuja chepe, huu wanapakua, huu wanapakua. Sasa huenda mmoja asiweze, wakapakua wawili, wakapakua watatu, wanne, ili mchanga ushuke vizuri. Wallahi, haya nakwambia kwa mifano hii ndio yanajiri katika maisha yetu. Aidha huenda wasije kwa huruma, ikabidi bosi mwenyewe awatafute vijana, vijana, vijana hawa wasema, naam, njooni. Vijana akisikia sauti yenyewe inaita ni sauti gani? Mbio. Naam bosi, unasemaje? Mchanga huu dereva kafeli, shusheni haraka sana mchanga. Mara moja chepe che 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 che. Ndugu zangu, kama dereva umeshindwa kushusha mchanga, kwa maana ya tipa imegoma na imekataa kabisa, akaja kijana au vijana wakapewa tenda wakashusha, unadhani kwamba wewe thamani yako ya dereva itakuwepo hapo? Thamani ya dereva hapo kuanzia siku hiyo thamani inaanza kuondoka. Wewe jeki yako mbovu. Watapewa wale ambao jeki zao ziko vizuri. Tuseme la ilaha illallah. Kwa kweli yako mazuri ya kuyasema, lakini nataka nisiwachosheni na pia muda wa doktori pia nisiumalize. Wangapi wanasema semina iendelee? Kwa bashasha mikono ionekane. Wanaosema semina iendelee, tuseme la ilaha illallah. Mpo tayari kuhudhuria? Mpo tayari kuwa ni mabalozi kwa watu wengine? Ifike sehemu hapa pawe hapatoshi, watu wakitoka hapa wanakwenda kufurahi tu kwa mapenzi na furaha, Penzi wangu mimi nakupa nini? Sio uchambuzi wa ovari za kiume, mayai, mwanaume hana mayai. Ni uchambuzi ambao madaktari, maanake sisi takriban wiki iliyopita Daktari Yusuf Diwani alikuwa pale Muhimbili katika semina ya vijana wanaosomea masala ya afya, huwa wanaandaa semina, wanatualika pia. Daktari Yusuf Diwani amefanya lecture pale ya maana kabisa. Madaktari wamekuja pale wanasema yes. Sasa uende pale Muhimbili afu wasema kuna ovari za kiume, zile ovari moja ya kiume ikipata shida ni hatari. Alafu madaktari wanaangalia na wengine sio Waislamu, alafu wanasikia no sayansi ya Qur'ani hiyo. Lazima wataangaliana alafu wanachokozana na wenzao. Umesikia sayansi ya Kiislamu hiyo? Sayansi ya Kiislamu inasema mwanaume ana ovari. Umesikia? Nasema hamna. Sayansi ya Kiislamu ndio sayansi bora duniani. Naomba nimwite mwalimu. Lakini basi tuchangamke kidogo, tuchangamke, tusilale. Hii ni semina maridhawa, kheri itapatikana.
Mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwani Online TV, nimetoka kuzungumza na Sheikh Yusuf Diwani na sasa hapa nazungumza na Sheikh Dr. Sheikh Sabasibul-kubra, mwamba wa miambani, ambaye hii leo alikuwa ndiye mwandalizi mwenza wa semina hii ama kongamano hili ambalo limezungumzia afya ya wanadamu, lakini pia matatizo ambayo yanawakumba wanajamii hususan kati wanandoa. Tutaanza kuzungumza naye hapa, atajieleza na kiini hasa ya kuandaa hii semina ni kipi. Sheikh, asalamu alaykum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaomba ujitambulishe na utuelezee kwa kifupi kiini hasa cha kuandaa hii semina.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina naitwa Dr. Sabas Al-Kubra. Niseme tu kwamba kwa ufupi sana, semina hii ni kubwa sana na imeandaliwa kwa maslahi mapana ya kutoa usaidizi pia kwenye mamlaka za kiserikali. Unaona kwamba kumekuwa na tatizo la ongezeko la wajane sana, kwa maana watu wanawachika, wanaachwa, sasa talaka zimekuwa nyingi sana, kitu ambacho kinaleta wasiwasi kupatikana kwa mmomonyoko wa maadili, kwa sababu wanapoachana baba na mama, unaona kabisa kwamba watoto ndio ambao wanaathirika malezi, wanaathirika, mwisho wa siku wanapata udhalilishwaji, wanapata unyanyasaji, wanapata vitu ambavyo vinawashambulia katika makuzi yao na hata kuharibu future yao kwa ujumla. Kwa hivyo bila shaka tumejaribu kuangazia kupitia semina zetu resource ni nini, chanzo cha ndoa zetu kuwa zinapata misukosuko na hata kuvunjika, sababu hasa ni nini? Tumejikita hapo kuandaa semina hii kwa ajili ya kutatua, kujua vyanzo hivi na kuvichukulia hatua. Najua ndio maana semina ikawa ina anwani ya kusema ni semina elekezi. Elekezi maana ni kumwagwa taaluma, ni kufikisha taaluma mbalimbali ya nini kifanyike, tatizo na mazingira gani, alafu kisha inakuja katika kipengele cha pili ambako kinakuwa sasa ni tatuzi. Ni semina ambayo inaelekezi na tatuzi. Tatuzi ni solution, kupata dawa, kupata maelekezo. Pengine wengine wangehitaji maelekezo tu, waambiwe hichi na hichi, fanyeni hivi kwa hivi, mtakuwa salama. Kwa hiyo ni semina muhimu sana, iliandaliwa kwa mazingira haya na kwa lengo kubwa kuisaidia pia serikali. Naam.
Wito wako hasa kwa wanajamii?
Wito ni kushiriki haya semina kama hizi au semina kama hizi ni muhimu sana kwa sababu kubwa moja. Jambo la kwanza ni kwamba mara nyingi tunahitaji kuiendea jamii, kuilea jamii katika mifumo ya hofu ya Mungu, mifumo ya kimtazamo bora, kwa sababu serikali, polisi, mahakama zinakuwa zinashughulika sana na kesi nyingi zinazoonekana unyanyasaji, unyanyapaaji, udhalilishaji, lakini pia ambazo zinahusu watoto, unyanyasaji wa jinsia, wanawake kubwa sana. Watu wanapata matatizo kila siku, lakini polisi na mahakama zinashughulika na matukio baada ya kutokea. Sisi leo tunahitaji kuiandaa jamii ili kuzuia matokeo haya yasije yakatokea, watoto wawe salama, kila mmoja amuone mwanae, mtoto wa mwenzie ni kama wa kwake, kila mmoja ampe nafasi inayostahiki mwenzie katika jamii. Hilo ndio kubwa zaidi. Naam.
Asante sana, nikushukuru.
Okay, asante, shukran. Asante.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.